Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika kipindi chako bora cha Star Wako Kitani Kwako, kipindi ambacho kinakusogezea mastaa wako au na wasanii kwa ujumla ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava na miondoko mingine yote ya Kitanzania. Na tupo katika studio zetu za Asili Yetu TV hapa Njombe, Tanzania, tukikusogezea zile habari za kiburudani zaidi kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ambao tunakutana nao katika ofisi zetu. Lakini leo tuko naye msanii ambaye kwa Njombe ni mgeni mwenyeji kidogo kulingana na mazingira yake ya maisha ya kila siku. Karibu ungane nami kukusogezea hizi zote ambazo nimekusanyia siku ya leo. Lakini shukrani kwanza kwa EMS Masters Printer. Hawa ni wakali wa kuprint t-shirt, vikombe, kofia. Na katika kipindi hiki cha Valentine, na hakika kwamba utakuwa umeenjoy sana huduma zao kwa kuvaa t-shirt ambazo zimeprintiwa katika umahiri na ubora uliotukuka kutoka EMS pale Makambako. Wao ni wataalam kweli kweli, wakiwa wanakupa viwango vya kimataifa. Ungana nami basi katika kipindi hiki kutoka hapa Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Uncle G. Karibu. Siku ya leo niko naye Valewele. Bwana Vale, vipi?
Safi kabisa ndugu yangu.
Valewele.
Ndio.
Bwana karibu Njombe.
Asante sana.
Wanasema Njombe baridi haishi kwa wageni, ila kwa wenyeji sasa hivi tuna enjoy.
Ni kawaida kwenu lakini kwetu sisi baridi inatutesa sana. Inatutesa sana.
Bwana, wengi hawakujui, tunataka kwanza ujitambulishe. Wanaona kama vile Valewele, wanasema nani huyu?
Mimi naitwa Valewele, ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nafanya mziki wangu Dar es Salaam, lakini huku Njombe ni moja kati ya sehemu ambayo anatoka mzazi wangu mmoja kati yao. Mama yangu nikimaanisha ndo anatoka Njombe huku. Kwa hiyo huku ni mji ambao mimi naupenda sana kwa sababu umejaa vitu vingi, chakula, na watu wana ukarimu mzuri sana Njombe.
Okay.
Ndio.
Valewele, watu wanaokutazama kupitia Asili Yetu TV, Star Wako Kitani Kwako siku ya leo wanatamani kujua Valewele ndio jina ambalo tunalipata kwenye vyeti vya NIDA.
Hapana. Mimi naitwa Valentino Michael Mwakasole. Ndo jina langu halisi kabisa la kwenye vyeti. Lakini Valewele ili lilikuja baada ya kuonekana kwamba mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vinakuwa very well.
Okay.
Yani kila ninapojaribu kuimba toka niko mdogo kanisani, hata wachungaji walikuwa wanasema huyu kijana kila akiingia tu kwenye stage ya kanisa hii hapa kwenye madhabahu wanafanya vizuri sana. Kwa baada ya kukua, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi, ni wa kule kule da. Alikuwa anapenda sana kuniita very well, very well, very well. Mwisho wa siku ikabidi nilitengeneze liwe Valewele.
Okay, hapo tumepata ufafanuzi. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, Valewele limetokana na neno very well, yani vizuri zaidi au vizuri sana. Ni kazi ambazo zinatoka katika mnyosho, hazipindipindi, hazikosewi. Niko naye leo siku ya leo katika kipindi chetu cha Star Yako Kitani Kwako, na ndiye mgeni wetu siku ya leo. Bwana, tunapenda tuanzie hapa, tunapenda kujua historia yako fupi. Tunaomba ufupishe sana ya burudani ya muziki, ulianzeje, ilikuweje?
Mimi na nilianza mwaka, tuseme nimeanza muziki toka niko mdogo kanisani, lakini rasmi zaidi nilianza mwaka 2003.
2003, kitambo.
Nikiwa mdogo sana. Nikawa naendelea kufanya mziki, baadaye ilitokea kwa sababu mimi mama yangu pia ni mwimbaji na asili ya kwetu huku pia ni waimbaji, kwa sababu kuna pia mjomba wangu anaitwa Doni Maswaga, naye ni yupo hapa, naye ni mwimbaji. Kwa ni mtoto wa dadangu.
Doni Maswaga ndugu kabisa na
Mtoto wa dadangu ambaye dadangu mimi ni dada kupitia upande wa mjomba. Umeona? Kwa kadi siku nilivyokuwa nazidi kuimba, unajua baadaye nikahasi kanisa, nilijifunza vyombo, nikajifunza vitu vingi, nikahasi kanisa, nikaingia THT mwaka 2004. Nakumbuka Ruge na Mangustino walinifuata kwa mama kwamba tunamhitaji huyu kijana tuanzishe THT. Kwa pale THT mimi nilikuwa mtu wa kwanza kabisa
kuingia pale kama msanii sasa.
Kama msanii wa kuimba. Nakumbuka enzi hizo alikuwa Mose Iyobo na Jobiso, Small Jobiso. Nikawa nimekaa pale nikafanya harakati zangu, nikawa na imba pale, lakini kulingana na mimi nilikuwa bado nasoma sekondari. Kwa hiyo shule ikawa inanibana pia.
Nikawaachia nafasi watu wenzangu ambao ni kina Buibui, Mwasiti, ni wale klasi ya kwanza kabisa ambao walikuja wakanikuta. Wao wakabahatika kutoka, lakini mimi niliendelea na masomo. Baada ya kumaliza masomo ikabidi sasa ndo niingie rasmi kwenye mziki ambao nikumbuka ni mwaka 2006 nikaingia BSS.
Okay. Bwana, tuanzie hapa. Kuna baadhi ya wasanii ambao tunasema bado ni wadogo kwenye sanaa, wamekuja hapa kuibukia miaka 2000. Lakini bado wamelegalega, wengine wa 90. Tunataka kujua THT maana yake nini na ilikuwa inahusika vipi kwenye upande wa sanaa kwa yule ambaye afahamu, tunapenda tuanzie hapo.
Watu wengi walikuwa wajui THT ni nini. THT ni kirefu chake ni Tanzania House of Talent.
Okay.
Ni sehemu ya kuibua vipaji kwa wale vijana ambao wana vipaji. Ruge alikuwa anasaidia watu kwa ajili ya kuibua vipaji, kwa kukuza
Tunasema kuibua, kukuza, kwa sababu mpaka uende pale tayari una kipaji. Kwa hiyo sasa wanakikuza kile kipaji.
kile kipaji chako. Lazima uingie THT uwe na kipaji. Sio kwamba una kipaji ndio unaanza kufundishwa, hapana, ile sio shule. Ilikuwa ni sehemu ambao wanakuza vipaji vya wasanii ambao wana uwezo mkubwa.
Okay. Mi nataka sasa tuanzie hapo, kile ambacho kilimshawishi Ruge kukuvuta wewe THT. Alikuona wapi? Labda alikuwa kuna wimbo fulani unaimba, au ilikuwa ni kanisani, au ilikuwa ni kwenye sherehe party fulani, kwa sababu mpaka wakuite au mpaka wafanye approaching, kuna kitu walikuona ukikifanya ambacho kiliwashawishi kuonyesha kwamba kweli una kipaji.
Kanisa letu la Msasani, nilikuwa naishi Msasani, Dar es Salaam. Ruge ndo alikuwa anasali. Kwa kila Jumapili akija kwenye zile solo artist ambaye naimba pale mbele nilikuwa ni mimi. Kwa hiyo alivovutiwa na kile kitu, na pia jirani yangu katika mtaa wangu naokaa alikuwa anaitwa HK. Aliimbaga nyimbo fulani miaka ya nyuma inaitwa Tight Tight. Yule jamaa naye alikuwa na ndugu yake Mkongo ambaye anaitwa Mangustino, ni mwalimu mzuri sana wa mziki. Kwa hiyo walijumuika kunifuata nyumbani kwa mama, kwamba tunamwomba huyu kijana twende tukaanzishe naye kituo hiki cha kukuza vipaji kwa sababu ana kipaji. Kwa hiyo kipaji changu kilionekana kanisani na Ruge. Ruge mwenyewe na kunichukua kunipeleka THT na kuanza kufanya pale mziki.
Asante. 2006 unamaliza masomo, unaingia sasa rasmi kwenye muziki. Kama Vale Wele sasa tunataka kujua nyimbo ambayo ilikupeleka moja kwa moja ikakutambulisha kwa mashabiki kama Vale Wele sasa.
Mimi nakumbuka kuna mwaka 2011 nilitoa nyimbo inaitwa Atupele. Niliimba kiruga cha nyumbani nikachanganya nani. Ilitembea sana ile nyimbo, ilinipa kidogo mashabiki na ilitembea Mbeya, nilifanya show Tukuyu, sehemu nyingi kabisa. Na nikiwa nikiimbaga watu wanaikumbuka ile nyimbo. Ilikuwa inafanana maazi na nyimbo ya Kunaga. Kwa sababu kipindi kile Kwaito ilikuwa imeshika, na nyimbo yangu ilishuka kwa sababu ya Kunaga.
Ilikuwa ndio imeshika nafasi.
Lakini ndio ilikuwa alikuja kuipindua na kulikuwa na sababu ya mimi kupinduliwa kwenye ile ngoma.
Somali ndio alikuja kuipindua.
Unajua unapokuwa bado mdogo unakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo nilikuwa jeuri.
Okay.
Nilikuwa bado najiona. Kwa hiyo Ruge akasema, aha, kijana nashusha hii melody, hiyo inatumika vile vile ya Kunaga inaenda. Kwa hiyo ilikuwa nafanana melody.
Okay.
Kwa hiyo alichokifanya Ruge alikuwa ana kitu kimoja, ana kumsanii ukiizingua anachukua ile unique ambayo unayo anampandisha mwingine. Sasa sana mfano wa Buibui na Barnaba. Toni zinafanana.
Okay. Tunataka kwa msanii ambaye anakutazama, msanii mwenzie ambaye ni chipukizi, wewe ni mkongwe sana, lakini pia kwa shabiki ambaye kwa mara ya kwanza anakuona kupitia Star Kitani Kwako ndani ya Asili Yetu TV. Tunataka kuipata angalau kidogo, tuonyeshe kwamba tujue kwamba Atupele imekuweje, kwa sababu ni lugha ya kusini mwa Tanzania.
Hii inaanza hivi. Nomwagile mwana mnono atupele atupele anayenipenda atupele atupele atupele.
Asante. Mtazamaji Asili Yetu TV, hiyo ndo Atupele kutoka kwake Vale Wele kutoka Dar es Salaam. Lakini siku ya leo tuko naye Njombe, Tanzania, ndani ya Asili Yetu TV. Tunataka kujua sasa, mara baada ya kuchangamsha game na Atupele na mambo yakaenda mtaani, mziki wako mpaka sasa hivi umeifikia wapi sasa?
Namshukuru Mungu sasa hivi najulikana kwenye mitandao kwa sababu kuna muda nilitoa nyimbo inaitwa Tea na muuza miaka fulani ya nyuma, ikatembea. Kwa bahati mbaya nikapata kumuuguza mama yangu mzazi. Kwa kuwa mziki wangu nilitoka THT nikawa nauendesha mwenyewe, ilibidi sasa nistopishe kumuuguza mama. Aliumwa kwa miaka mingi na baadaye na kufariki.
Okay.
Kwa hiyo nilikaa miaka karibia takribani 5 au 6 bila kufanya mziki. Mama alikuwa anaumwa kansa. Kwa hiyo ilikuwa ruti zile za kwenda Aga Khan kila siku, hela inaenda. Kwa hiyo ikabidi nitulie, lakini kwa kipindi hichi nimerudi tena nikafanya nyimbo baadhi, ndo hizo ambazo kidogo sasa hivi naona watu wanazipokea. Kwa hiyo kadri siku ninavyozidi kwenda nahisi nitafika sehemu nzuri, kwa sababu mziki umebadilika sasa hivi. Mziki uko kwenye mitandao.
Okay.
Uko kwenye mitandao. Kwa hiyo nahisi sasa hivi nikitoa na nyimbo hizi nilizokuwa nazo ndizo rekodi nimeandaa, na uzuri nimepata support kwa watu nilivyotoa nyimbo hizi 2 3 hapa karibuni. Watu wako tayari kunipush na kunisaidia ili niende mbali. Kwa hiyo Watanzania wategemee sasa hivi kuna vitu vikali na vizuri vinakuja.
Asante. Kutoka THT tunategemea kwamba THT huwa mbali na uimbaji, lakini pia wana mafunzo au wanaibua pia vipaji vya upigaji wa vyombo vya mziki. Upande wako wewe ukufanikiwa kupata hilo?
Mimi nimeenda THT, najua kupiga gita, najua kupiga kinanda kwa sababu nimejifunza kanisani.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua kozi pale kanisani. Wale nakumbuka alikuwepo Nurueli, msanii ambaye alijulikana kipindi cha zamani, alikuwa ananicoach kunifundisha pia vocal training. Nikaja nikajifunza pale na wale wapiga vyombo pale kanisani wakawa wananifundisha, mara nahamia kwenye gita kidogo, mara kwenye kinanda. Lakini najua chords zote, najua kupiga na hata ukiimba najua jinsi gani ya kuweza kukufuata. Kwa hiyo vyombo najua toka niko kanisani. Nilivyoenda THT ni kama nikupiga msasa tu.
Valewele, mimi nimekufahamu wewe of course kwa ukaribu sana mwaka jana. Nimekufahamu na lengo la kukufahamu ilikuwa katika, tunasema ilikuwa ni tamasha la Njombe Festival. Ulikuwa ni mojawapo kati ya waanzilishi wa kwanza sana kwenye kuchangia mawazo ya kufanikisha ile, lakini haukufanikiwa kushiriki Njombe Festival. Sababu zilikuwa nini za wewe kujiengua? Lakini ulikuwa ni moja kati ya watu wa kwanza ambao walitambulishwa kwenye orodha ya wasanii ambayo watatumika kwenye Njombe Festival, watafanya shows.
Yaani naweza nikasema labda sometime unakuwa labda sina bahati, lakini nilikuja kwenye show na kweli nilifika hapa Njombe, ila kwa bahati mbaya nilikuwa nimepata msiba.
Okay.
Ni mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa. Alikuwa anaumwa nini wanaita sickle cell.
Okay.
Kwa nilikuwa nahangaika naye kwa muda mrefu. Kwa bahati mbaya ikawa imefika walikosa kumpa dawa kwa muda mwafaka. Kwa hiyo nikawa nimepigiwa simu kwamba mtoto amefariki. Kwa hiyo natakiwa nirudi ili kumzika. Kwa hiyo niliomba radhi kwa waandalizi wote walioandaa na wakanisapoti, wakanichangia na nauli pia. Nikarudi nyumbani. Nilipomaliza kuzika nikasema nipumzike kwanza, nisubiri 40 and then nitarudi Njombe tena kwa ajili ya kama kuna kitu chochote cha kuweza kuomba radhi kwa watu ambao labda walikuwa wamekuja kwa ajili yangu. Hicho ndo kilichotokea.
Okay.
Ndio.
Pole sana. Nakumbuka ulivyokuja Njombe, kuna baadhi ya vitu ulivifanya na vikabaki kama alama ya wewe ujio wako. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kuna wimbo ambao ulitumika wewe kama producer, lakini pia naambiwa uandishi ulikuwa ni wa kwako. Wimbo ule alipewa msanii mmoja alikuwa anaitwa Apple Love, nyimbo ilikuwa inaitwa Hala Hala. Au pana ukweli wote au walizusha tu kwamba wewe ndio ulikuwa producer?
Hamna, ni kweli. Ni kweli nimefanya, lakini cha kushangaza zaidi wimbo siuoni. Siuoni kabisa kwenye mitandao. Na nyimbo nzuri sana, ilikuwa ni nzuri sana. Apple alinifurahisha kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na catch kitu haraka. Yaani unampa fast akachukua karekodi. Nimefanya naye na ni pia nilikuwa na mipango ya kufanya naye nyimbo zaidi ya hiyo. Kwa sababu nilikuwa natamani nijitambulishe Njombe kupitia Apple Love.
Kwenye swala zima la production. Kwa sababu ni kama Mungu amekupa kipaji, amekupa uwezo, basi hebu toa uwezo wako kwa watu wengine ili wafaidike nao kidogo. Umeona?
Kwa hiyo sasa hatujui changamoto, labda ni wewe ulizuia nyimbo isiendelee kufanya vizuri, lakini tuliona ilishapita katika media baadhi na ikatambulishwa, lakini hatuioni tena hata kwenye platform yoyote. Labda wewe kama producer ambaye ulifanya ile ngoma kwenye upande wa uandishi, lakini pia kwenye utengenezaji, tunasema audio. Kipi labda kuna taarifa gani kuhusiana na wimbo ule?
Mimi sijajua zaidi, natamani nikae na Apple nimuulize kwa nini nyimbo haipo kwenye mitandao na kwa nini imesitishwa haraka hivyo. Labda inawezekana management yake ambayo yuko nayo, labda kulikuwa na misunderstanding labda, au ndo maana natamani nikutane na Apple nimuulize vizuri kuna nini kinaendelea na mbona harakati zimekuwa zimezima ghafla, kwa sababu mimi nakumbuka Apple nilimwachia ngoma moja na nyingine pia kwa ajili ya arekodi anitumie vocal, mimi nitajua jinsi gani ya kufanya mixing na kumrushia.
Okay.
Sasa nimeshangaa tu ghafla kumezima vup, sijaelewa tatizo ni nini mpaka sasa hivi. Nadhani labda management yake ina ukweli juu ya hilo swala.
Okay. Hatujajua upande wa management kwa sababu Asili Yetu TV hatukuwahi kufanya interview na Apple Love. Labda wakati wewe unakutana na Apple Love alikuwa kwenye management ipi? Hatukujua, au mlikutana naye tu akiwa yeye kama yeye?
Mimi nachojua nilikutana, mimi Apple nimekutanishwa na Wakitaa.
Okay.
Wakitaa TZ ambaye ndo alikuwa mwandalizi mkubwa wa hiyo Njombe Festival. Alinikutanisha na ni rafiki yangu, bado niko naye na mahusiano naye tu mazuri, sina tatizo naye, lakini sijapata nafasi kwa sababu yuko kwenye mizunguko ya party, yuko kwenye mizunguko ya kufanya harakati zake. Kwa hiyo sijawahi kukaa naye chini kumuuliza, bwana Wakitaa, kuna kipi kinaendelea baina ya wewe na Apple? Na Apple mwenyewe sijakaa naye chini naye kumuuliza kwa sababu yuko busy na harakati zake. Kwa hiyo sijapata fununu yoyote, natamani kutambua ni nini kinaendelea.
Okay. Anyway, tunakupa nafasi kupitia Asili Yetu TV, kati ya Apple Love na Wakitaa, yupi unatamani kukutana naye wa kwanza ili kujua mwafaka wa kile ambacho mlikianzisha safari kama wasanii?
Mimi natamani nionane kwanza na Wakitaa. Kwa sababu yeye ndo muhusika ambaye amenikutanisha na Apple.
Okay.
Nataka nikae naye chemba kama ndugu yangu, nimuulize bwana kuna nini, kama kuna kitu kimezingua tukiweke sawa. Apple ni msanii mzuri sana. Mimi mwenyewe yani siku ya kwanza tu nilimpenda kwa sababu sawa uwezo wa kuandika ana, lakini ana toni nzuri ya kuweza kuimba. Kwa hiyo natamani nikutane kwanza na Wakitaa. Alafu nikishakutana na Wakitaa, hili swala naweza nikaliweka sawa baina ya Apple na Wakitaa ili mambo yaende vizuri.
Okay. Asante. Tunataka kupenda kufahamu sasa, umekuja Njombe kisanaa au kuna mishemishe tunapiga, kwa sababu umesema kwamba Njombe ni sehemu pia ya pati ya wazazi wako, mmoja anatokea huku, kwamba umekuja kisanaa au kuna mambo tu ya kifamilia umekuja mara baada ya muda hatutakuona?
Huku bwana kuna ulisi wa mashamba. Kwa hiyo sitaki kukaa mbali. Nataka nilime pia na hela hizo zinaweza zikasaidia pia kuendesha mziki. Nikapata management za watu, nikatumia hela hizo kwa ajili ya kunisimamia pia kwenye mziki wangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeachwa pia, kuna kinanda ambacho nakililia sana cha babu yangu.
Okay.
Jonathan Muhema, naye alikuwa ni mwanamuziki na ni mpishi wa hotelini. Kwa hiyo alikuwa anapika hotelini na anaburudisha watu kwa miaka hiyo ya miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo natamani nikipate kile kinanda, ni kinanda fulani ambacho cha karne. Nikikipata nitafurahi, japo nimepata fununu nyumba ya babu imeuzwa pasipo mi kujua. Kwa hiyo mi shida yangu ni kinanda tu kama kumbukumbu.
Okay, tunataka kujua sasa sanaa yako mpaka hivi sasa imefikia wapi na bado una malengo gani?
Namshukuru Mungu, napata message sana nyingi. Kama hapa juzi nimetoa nyimbo mbili, nimepata message na nimepata mtu wa kuweza kunisupport kwenye mziki wangu. Yeye amejitolea na kuniuliza una management, nikamwambia mimi nina team tu ya watu, sina management ya kusema kwamba kuna mtu anatoa mfukoni mwake pesa kwa ajili yangu, ila nina watu ambao wanaweza wakanisimamia Kwa namna yoyote ile nyingine. Alijaribu kutaka kunimanage, lakini si unajua management ni mazoea, mpaka mzoeane, mjuiane tabia, ukoje. Na kwa sasa hivi kwa kweli kwa ukuaji niliokuwa nao na discipline. Discipline kidogo imehusika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wategemee kwamba nitafanya vitu vikubwa tu kwa kipindi hichi. Kwenda Dar kufanya video kali na kurudi tena hapa kuendelea na mashamba. Nikiona mambo yanajipa inabidi niwape watu wanisimamie ili mimi niendelee na misha zingine huko.
Tunataka kujua sasa ngoma ambazo umeziachia hivi karibuni. Umesema mbili. Ipi umeona inafanya vizuri zaidi kwenye upande wa viewers pale, kwamba watu wamekimbilia sana?
Wanaokimbilia sana ni nyimbo ambayo nimeimba Kiingereza. Inaitwa Sweet. Hii nyimbo imepata viewers wengi sana na pia ndo hata DJ DL naye alinicheki kwenye TikTok yangu akanambia na kufollow kwa sababu unaimba mziki mzuri tu.
Okay.
Ukiimba mziki mbaya na kuacha. Na nikamwambia basi nashukuru ndugu yangu, na message yake niliipata. Kwa hiyo wananipa moyo kuendelea kufanya. Kwa hiyo sekta yangu nadhani kwenye uzungu mwingi imepokelewa kuliko kwenye Uswahili.
Okay, tuko kwenye msimu wa wapendanao. Tukiwa ni Februari ya 2025. Watu wanapenda sana nyimbo za mapenzi tukiwa mwezi huu. Wimbo wako unaitwa Sweet. Kwa jina tu la nyimbo nategemea kwamba maybe utakuwa unazungumzia mapenzi zaidi. Sababu neno sweet ukiangalia na sanaa zetu mara nyingi ina depend kwenye mapenzi. Au ya kwako imeenda sweet nini? Sababu sweet vingi.
Ni mapenzi, yani ni mapenzi. Yani hiyo nyimbo ni nzuri kwa kweli. Ni nyimbo fulani ya ni zuku, ni nzuri. Nimezungumzia sana mapenzi, mahaba.
Okay.
Jinsi navyompenda mwanamke na mapenzi yake kwangu yakoje. Ndio kitu kikubwa ambacho nimezungumzia.
Okay, tunatamani kuisikia angalau kwa ufupi ndani ya Star Kitani Kwako ndani ya Asili Yetu TV. Tusikie hiyo inayokuja inaitwa Sweet kutoka kwake Vale Wele kutoka Dar es Salaam.
If your love is like a star, so baby let it shine on me. If your love is like a water, so baby let it rain on me. You gon' make me grow in love. You gon' make me grow in love. Ndio kipande kinapendwa sana na watu.
You make me cry in love. Cry. Yani kitu cry.
Glon, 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 yani mapenzi yanakuwa
Grown, grown. Okay. Yaani unafanya mapenzi yetu yaendelee kukua siku hadi siku.
siku hadi siku.
Okay. Shukrani. Bwana Vale, tuingie kwenye upande mwingine kidogo wa kiburudani. Wewe ni msanii ambaye una ukaribu kidogo na wasanii wa Njombe, lakini pia una ukaribu zaidi na wasanii wa Dar es Salaam kwa sababu ndo chimbuko lako, ulikuanzishia sanaa yako. Ulivyoona Kinjombe na Dar es Salaam, mwanangu, wapi pagumu kwenye upande wa sanaa ya muziki?
Da pagumu. Da kuna wasanii kila nyumba. Nyumba after nyumba wasanii. Alafu kuna makabila tofauti. Lakini kwa Njombe, Njombe mziki ni mgumu, ila kuna vitu wanatakiwa wavibadilishe. Yaani kuna baadhi ya harakati zao nilivyoona wanatakiwa wabadilishe. Wasifanye mziki kwa ajili ya wasanii wenzao, wafanye mziki kwa ajili ya mashabiki.
Okay.
Kwa sababu mimi nimekuja Njombe, sijaja tu peke yangu, nimekuja na Juma Nature kwa kipindi hichi. Kwa nimeona mapokezi ya wasanii wa Dar. Wanaenda huku wanapiga show kwa ajili ya mashabiki, hawapigi show kwa ajili ya wasanii wenzao. Lakini Njombe party show nyingi nimeona wasanii wanachangiana. Lakini pamoja na kuchangiana kwao hakuna ukuaji ule wa kusema kwamba mziki sasa hivi uko mtandaoni. Unapata pesa kwa msanii mwenzako, anakupa pesa kwenye show yako, au watu wanakuja kukusupport kwa ajili ya kiingilio. Chukua pesa ile, invest kwenye mtandao. Mtandao unalipa. Na mimi mwenyewe ni mmoja kati ambaye anachukua hela TikTok, japo nachukua hela ndogo, lakini inanipa moyo wa kuendelea kufanya kwa sababu napata pesa kupitia mtandao.
Okay. Wasanii wengi wa Njombe huwa wanaamini Dar es Salaam ndo sehemu sahihi ya kufanya sanaa ya muziki, na wengi tumewaona hapa wanafanya shughuli zingine, wakipata pesa wanakimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelesha muziki, lakini wakifika kule wanafeli, wanaishiwa pesa, wanarudi tena hapa, wanaanza kukusanya pesa upya.
Wewe unawashauri nini?
Hiyo formula waliokuwa nao ni mbaya. Sheria ya sanaa hairuhusu msanii kutoa hela kwa mwandishi wa habari au mtangazaji au DJ. Mfano rahisi, mimi nimefanya kazi na Mavokali, amefanya studio kwangu hiyo Mapopopopo, na aliyefanya production ya hiyo nyimbo ni mjomba wangu mimi anaitwa V50. Sasa hivi yuko Mbeya nyumbani kule. Nani Mavokali ameinvest sana kwenye mtandao. Na mtandao umeweza kumpa hela nyingi sana kupitia, hakuwahi hata siku moja kupeleka hela au kumpa DJ nyimbo yake. Kwa nini Wamarekani nyimbo zao zinaiti wanapigwa bure hapa kwetu? Wanatoaga rushwa? Hawatoi.
Wala hata watu wajue tuje kuwaona zaidi ya kwenye video.
Lakini wao wanafanya promotion kwenye mitandao. Invest kwenye mtandao, nyimbo yako itahiti, nyimbo yako itapendwa. Zipo promotion za bei rahisi kwenye mtandao, zipo promotion za bei ghali. Ndio maana sisi wa Nigeria wanatupita kwa sababu unakuta msanii anatoa nyimbo hii moja, kashajiandaa na promotion, anatia promotion za TikTok, promotion za Spotify, zipo package unazichukua zile package. Tatizo elimu hawana wasanii wa kibongo.
Asante. Bwana, nikuulize swali moja. Unafanya promo yako ya wimbo ambao umeutoa na unategemea ufanye vizuri zaidi, ukapata interview mbili, ya kwanza kwenye online media, ya pili kwenye radio, lakini zote zimegongana muda mmoja. Unaenda ipi tu?
Mimi nafanya online kwa kweli, kwa sababu DJ atachukua tu nyimbo yangu online. Yani wapo watu nawaona na wasoma kabisa kama Kilimanjaro, wale wameiti kwenye mtandao. Huyu Jagaban kaiti kwenye mitandao, hajaiti kwenye redio. Ninasema tena, hakuna sheria inayoruhusu msanii atoe rushwa au hela kwenye redio. Redio inachukua ngoma zako kupitia mitandaoni.
Kuna baadhi ya redio huku kwetu zinachukua baadhi ya kama kaposho kwa wasanii, kwamba unaambia bwana lete kiasi fulani kidogo nikupe airtime tufanye interview. Inafika mahali wasanii wengine wanashindwa kupata interview kwa sababu hawana kitu, bado ndo wanajitafuta. Wewe hili unalizungumziaje?
Mi kwa kweli yani hiyo swala nalichukia sana. Kutoa hela kwa presenter ni swala ambalo B2K alishawahi katika hustling zake alishawahi kuongea kitu kimoja. Alichukua hadi simu akataka aiuze ile simu, yule presenter hakumtajaga, akasema alimtukana. Unanipa mimi simu, kisimu chenyewe kiswaswadu hicho. Hebu nenda katafute hela huko. Akamtupia usoni. Umeona? Hairuhusiwi. Mbona B2K aliangalia akapambana kwa staili nyingine, na ni msanii ambaye yuko huku nyanda za kusini. Lakini ameitije B2K? Ameiti kupitia mitandao. Hiyo ni kweli. Nimeona japo naye alihusika kwenye kutoa.
Sasa mwanzo mgumu.
Akupata formula. Formula nzuri, fanya mziki wako, rusha mtandaoni, weka promotion, jielezee vizuri, tafuta challenge za TikTok, watu unaenda mjini na maisha yanaenda. Na hapa mfano Mavokali ametoa ngoma yake, kafanya challenge, mwanzoni kajituma sana lakini kalewa sifa.
Okay.
Kwamba sasa hivi hataki kutoa hela. Mondi mwenyewe Diamond analipia promotion mtandaoni.
ya
Wewe nani? Kwa nini usilipie?
Asante. Bwana, nitakutafuta kwa ajili ya kutupa elimu ya promotion ya mtandaoni, itakuwa ni kipindi kijacho, lakini nikwambie tu kwamba wewe ni moja kati ya wasanii ambao umefanya zaidi Kinjombe Njombe, lakini pia Dar es Salaam. Nikikupa nafasi ya kututajia wasanii chipkizi wa Njombe, unitajie tano bora tu ambao kidogo umeona wanajitahidi.
Mimi tano bora hawajafika. Kwa kweli mimi niongee ukweli. Mimi nampenda sana mtu mmoja anaitwa Snaila.
Okay.
Snaila Classic, na huyu anaitwa Keisari. Nimeenda kijiji huko kimoja, tumeenda kufanya show na Juma Nature. Sikutegemea kama kuambiwa alikuja Keisari hapa, akafanya vurugu vibaya mno, akajaza watu. Ila tatizo tu hawashughuliki na biashara ya mtandaoni. Bas, ila kwa watu ambao nawakubali nikisema kwamba unafanya show na unajaza Njombe, hao wawili mimi ndo wananitosha kabisa.
Hao wengine
Wapambane.
Wapambane kwa kweli.
Bwana, neno la mwisho kwa mashabiki wa kwako sasa.
Mi naomba tu sitaki niongee sana. Zinakuja ni nyingi na wakiashiria kwamba mimi mwenyewe ni producer, kwa hiyo siwezi kufanya kazi mbovu.
Asante.
Yani lazima nitafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wategemee kuna kazi zinakuja kali.
Asante bwana. Shukrani kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi kupitia Asili Yetu TV, Star wako Kitani Kwako, tulikuwa naye Vale Wele, lakini tunataka kujua unapatikanaje platform zako katika upande wa YouTube pia inakueje, jina nini, tupe ya mwisho kumalizia.
Mimi bwana sinaga hashi wala nini, mimi ni Vale Wele. Ukitafuta Vale Wele inakuja moja kwa moja.
Okay.
Yani wewe andika tu Vale Wele Instagram, andika Vale Wele YouTube, andika Vale Wele Twitter, andika Vale Wele kote.
Okay.
Itakuja. Spotify wapi, Tidal kote.
Asante sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, Star wako Kitani Kwako siku leo inaweka nanga kihivyo. Tulikuwa naye Vale Wele kuhakikisha kwamba tulikuwa tunapata burudani kutoka kwake na historia ya mziki wa Bongo Flava ambaye yeye kidogo ni mkongwe kuanzia kule THT mpaka siku ya leo tuko naye ndani ya Asili Yetu TV. Shukrani kwa EMS mkali wa kuprinti t-shirt. Tunahakika kwamba watu wanaendelea kupendeza kwenye msimu huu wa wapendanao, lakini pia wanaendelea kunywea vikombe vyenye nembo zao za wapendanao, inakuwa ina enjoyisha zaidi. Na mimi mwenyewe mwanangu nataka kikombe, kikombe kilichoandikwa Mzee wa Tatu na kihitaji hapa yenyewe, napigia kahawa sasa hivi ni kidogo mambo tunataka kupumzika kwenye vitu vingine. Bwana, shukrani kwa wadau, lakini pia endelea kusubscribe, kulike na kushare kupitia channel yetu pendwa Asili Yetu TV ndani ya YouTube channel zote ambayo tunapatikana, lakini pia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na kwingineko tunapatikana kama Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera nilikuwa naye Uncle G. Endelea kutufuatilia, kutupa support, lakini mpaka mara nyingine tena, Star wako Kitani Kwako utatukamata hivyo.